Juzi nilikuwa nacheki mtoi akipanda stairs na somehow ikanikumbusha kuhusu life. Honestly, sijui vizuri vile nitaelezea, but hopefully mtarada tukiendelea. So, huyu boy alikuwa na heels za mamake, so kusimama pekee ilikuwa shida, but ya kujali. Alishikilia railing, aliegemea na akang'ang'ana kupanda na ile mindset ya to the top naelekea. So boy amekazana, miguu zimetetemeka. Eventually akafika the third stair. Kupanda the fourth, aka lose balance, akafall. So mi nikiweka vidole kwa masikio na expect mtoi aanze kulia, but mtoi alichukua viatu na akaendelea kupanda, anapersevere. But this time alikuwa anashika railing na mikono zote mbili, na before I move one foot alikuwa na make sure amekanyaga firmly chini. Boy ameng'ang'ana, miguu zimetetemeka. Eventually akafika place amebakisha steps mbili kufika. Then all of a sudden maji ikakuja ikimwagika. So boy aka lose balance, akaanza kurudi nyuma kiasi. Kurudi akajitega, akadunda mpaka chini. Boy kuona hivyo akaanza kulia. But listen, the interesting part iko here. After a few seconds akanyamaza, ni kaa alikuwa anafikiria, then akawipe away those tears na akaanza kazi tena. See, mtoi ako soaked, miguu zinatetemeka, but ya kujali, mkono kwa railing, one foot after the other, hata kaa haikuwa in order, bado alikuwa anasonga. Then ikanihit, nimewitness life right here. Hiyo railing ikiwa kama God who haezi kuacha no matter how many times utastumble na ufall. You see, kitu moja najua sure bet ni kila msee ako na goals na dreams, na just cause umefail mara kadhaa haimaanishi they are beyond reach. See, Thomas Edison alijaribu mara 1000 kabla aunde bulb. Kange kuji hapo 500. Si mpaka leo tungekuwa tunaishi in the dark. See, huwezi jua impact yenye life yako iko nayo. So no matter how hard utafall, amka, shikilia railing na kazana na the walk. See, haijalishi kiatu yako ikuwe kubwa aje ama hadi kunyeshe mvua ya hail, kikazana kuput one foot in front of the other na uwekelee mikono kwa rail, kitu moja naweza kuwa sure ni in your life you'll have it made. So kwa majina ni Spoken Master, na even though I'm still a youngster, I promise you you're witnessing the birth of a bright star.